Mama Piano, wewe twende kazi every Wednesday. It's my pleasure to host a friend and of course a specialist katika masuala ya lishe bora, anaitwa Dr. Rose John, eh? Wale ambao wamemwona pale kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, doing an awesome job kuweza kuelimisha watu kuhusu kile ambacho unakula. Tutakiona, tutaona matunda yake nje. What you consume actually will show ngozi yako, vile una mwili wako vile ulivyo. So that is why she's here today, tukizungumzia pia mambo na weight management. Dr. Rose, karibu sana.
Yes, asante sana, nashukuru. Kwa majina ni hivyo Dr. Rose John, mtaalamu wa lishe bora. Na zaidi ya yote huwa anaelimisha wananchi ya kwamba hata ukipewa dawa gani, chakula chako si kizuri, dawa haiwezi kusaidia. Lakini chakula kikiwa kizuri, hauhitaji dawa.
Hauhitaji dawa.
Exactly.
Na ngozi yako, nikiangalia ngozi yako ni nzuri sana Dr. Rose. Sasa utatuambia pia ngozi yako ni kwa sababu ya kile unakula?
Kabisa, tunasema your outside tells more of your inside. Yani nje inaonyesha, inasema zaidi kuhusu ndani jinsi ulivyo. Kwa Kiingereza tunasema skin disease is not a disease, it's a symptom showing that there is underlying problem inside the system. Kwa hivyo shida iko ndani ya mwili, itaonyesha juu ya ngozi, ngozi itaparara, ngozi itakosa kuglow na pengine utapata kwamba ukipaka mafuta haisikii, ama pengine utapata maupele imejaa kwa uso, ama unapotazama na umri jinsi unavyoenda, unapata kwamba ngozi inakunjana inakunjana, lakini tunasema kwamba yote ni lifestyle, ni shida ya jinsi ambavyo mwanadamu anaishi. Tukiweza kubadilisha jinsi ambavyo tunaishi, ukweli ni kwamba magonjwa yatakaa mbali nasi, kwa sababu hatukuumbwa na Mwenyezi Mungu tugonjeke. Hatukuumbwa tuteseke, hatukuumbwa tufe tukilia na ugonjwa wa sukari, saratani ama ugonjwa wa viungo ama ugonjwa wa kirusi. Hatukuumbwa tusumbuke na hizo shida zote, lakini zinampata mwanadamu kwa sababu ya kukosa maarifa. Na tunasema unapokuwa na knowledge ama na maarifa, ukweli ni kwamba utaweza kudhibiti ama kujikinga kutokana na haya magonjwa, na kama leo jinsi ambavyo tunaongelea kuhusu uzito wa mwili wa mwanamke.
Karibu sana Dr. Rose. Unajua tumekaa siku nyingi hatujaonana, mara sijui ulikuwa were you in Australia ama Canada?
Asante. Hapana, nilikuwa Canada. Nilienda kusoma Canada na ilikuwa mara yangu ya pili. Nilikuwa nimeenda 2023 na pia nikarudi tena shule juzi, nimekuwa last year na nimerudi mwaka huu January. Nimekaa mwaka mzima kule Canada nikisoma ama naturopathic practitioner.
We, my friend, it is that serious?
Yeah, ni daktari ambaye anatibu magonjwa kutumia lishe bora na dawa za kiasili. Hiyo ndio tunaenda kusoma pale Canada. Yes.
A whole year in Canada kusomea mambo ya lishe bora.
Lishe bora, yeah.
Okay. So kwa hivyo ni
Nimesoma Zambia. Nilianza Zambia, ndipo sasa nikaenda nikasoma Canada. Na pia nilisomea kuhusu afya ya akili pale Canada pia nilifanya part time. Nikafanya afya ya akili kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa na afya kamili kama ana upungufu kwa akili, ana upungufu kwa moyo wake na ana upungufu kimwili. Tunasema zinafanya kazi pamoja. So tunapomwangalia mwanadamu tunamwangalia kwa holistically. Tunamwangalia upande zote kwa sababu kuna mwingine anaweza ugua ugonjwa wa msukumo wa damu na anaugua kwa sababu mawazo yamebeba sana, amekosa kuachilia. Mwingine anaugua sukari kwa sababu moyo umebeba sana, umekosa kuachilia. Sasa mwanadamu ama mgonjwa anapokuja kwetu tunamwangalia sehemu zote na ndiposa anaweza kusaidika, kwa sababu tunasema tunampatia shoulder to lean on. Alafu unapoona ule mgonjwa ama ule mteja amekuja kwako, mnaongea, anaanza kutokuwa na machozi, hiyo ni sehemu ya kwanza ya kupona, kwa sababu sasa amepata mahali pa kuweka mawazo yake na mambo yake yote. Alafu sasa pale tunafinya kidonda, tunasema tunafinya kidonda, tunatoa usaha, tunatoa mwiba na mteja anaweza kupona na anatoka pale. Hata wengi wananiambia, "Daktari, venye nimetoka kwa mlango huu, already nimeanza kupona. Mimi nimepona."
Nishapona tayari.
Nishapona, dawa tu zinaenda kuweka muhuri.
Awesome daktari.
Tunashukuru.
Tunaweza zungumza mambo mengi daktari, lakini specifically leo uko hapa kwa sababu ya pengine the female gender, wale wanawake ambao wanasumbuka kidogo na mambo na weight management. Eh? I know you are more than weight management, eh? But for today let's talk about it. Eh? So wakati mwingi utapata kwamba mwanamke anasema, "Mimi sipendi mwili wangu, niko na nyama nyama huku katika sehemu za utumbo, mikono yangu." There are even women who say, "Siwezi nikavalia nguo sleeveless because hizi nyama nyama zina hang." Ameenda gym, ametumia tembe fulani, but still not yet. Eh? So mwanamke ambaye ni overweight kwako Daktari Rose John ni mwanamke ambaye anakaaje?
Tunasema eat for the body that you want.
not for the body that you have.
All right.
Ule kwa sababu ya mwili ambao unaotaka, si mwili ambao uko nao. Na jinsi ambavyo umeeleza kwamba kuna wengi wanajidharau. Kwa sababu kuna wengi wanatamani wanapoona mtu ama pale mtu mwingine kwa runinga wanasema ningetamani kukaa kama vile ama ningetamani kuishi hivi. Lakini anapata kwamba unaweza kuwa pia una mwili mdogo na pia una madhara, una matatizo. Si kusema kwamba watu wote ambao wana uzito wana shida za mwili. Lakini unapata kwamba kuna ule mwili kila mwanadamu ama kila mwanamke anautamani kuwa nao.
Ana desire.
Ana desire kuwa nao. Mwili ambao una ngozi imenyooka, mwili ambao una uzito wa kawaida. Tunaposema uzito, tunapima kitu tunaita BMI. Tunapima urefu na tunakuweka kwa kilo juu. Tunaangalia. So tunapoangalia tunafanya calculation, tunaangalia unastahili kuwa na uzito vipi kulingana na urefu wako, kulingana na kilo zako na kulingana na BMI. So pale tunapata calculation. So unapata ya kwamba mwanamke ambaye ana uzito ama ana tumbo ambalo limening'inia.
Tumbo tu limening'inia.
Tumbo limezidi, ya. Tumbo limezidi. Na wengi wanasema kwamba nina tumbo kubwa kwa sababu nimezaa. Nimezaa kwa upasuaji, nimezaa kwa njia ya kawaida, nimezaa watoto wengi, ndiposa nina tumbo kubwa. Lakini pale kitambo nakumbuka nyanyangu alizaa watoto I think 10 na asikuwa hiyo ana tumbo kama lile.
Lakini sasa alifunga na leso ama?
Kusema ukweli, hiyo ya kufunga na leso, kama mimi mwenyewe nimezaa watoto wawili wa kwanza kwa njia ya kawaida na mtoto wa mwisho ana miaka 6 nimemzaa kwa njia ya upasuaji. Na sina lile tumbo. Na wengi walitarajia kwamba nitakuwa na lile tumbo.
By the way, you're flat.
Yeah, sina lile tumbo.
You're flat. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unakula ndio kinatengeneza wewe. Na vyakula vingi ambavyo tunakula havina virutubisho. Vimenyang'anywa uhai. Virutubisho ni madini. Madini ambayo yanastahili kuwa katika ile chakula ama nutrients ambayo inastahili kula chakula kwa kile chakula. So unapata kwamba kile ambacho tunakula ama mlo ambayo tunakula kila siku, hiyo ndio inasababisha kwamba usikia kwamba unaanza kunenepa. Na mimi husema ukianza kuona ya kwamba umeanza kuvaa nguo na inakubana, jua kuna shida mahali.
Inakutight.
Yeah, inakubana, inakutight, na tight mwili. Ulikuwa unaivaa ndio kwa hali ya kawaida, lakini baada ya siku kusonga unaanza kusikia ile nguo inakataa. Kama ni ule kiuno kinakataa. Kama ni pale kwa kukalia unapata kwamba imeanza kunenepa.
Lakini pa kukalia wanawake wengi wanapenda pakipanuka.
Lakini kuna wenye wananenepa zaidi. Na hata kuna wenye pia wanapaka dawa na zinanepa, zinapita kiasi. Yeah? Unakuta kwamba sasa havileti raha.
Ni ukweli.
Vinatisha.
Ama side moja ni kubwa kuliko nyingine, hakuna balance.
Ama badala ya nyuma kunenepa, ananepa upande hivi.
Oh yes.
Unaona upande, unakuta upande mmoja wa mguu imenenepa, upande mwingine imenenepa. So ule mtu anakaa anakosa balance. Lakini kuna ile upande wa nyuma unanenepa kwa njia ya kawaida, tumbo linarudi ndani, mikono
Hayumbayumbi.
Hayumbayumbi pale. Sasa hiyo ndio tunamaanisha mwanadada ambaye anapovaa nguo zake zinamuingia jinsi ambavyo vinastahili. Sio kwamba anasukumilia, sio kwamba anabana tumbo na zile corsets. Na tunasema kwamba corset ni nzuri na ni mbaya. Kwa sababu kitu moja, unapobana tumbo, unabana mishipa ya damu. Kwa hivyo damu haitembei jinsi ambavyo inastahili. Kuna wanadada wengi wadogo wameishi kubana tumbo, na katika ile hali ya kubana tumbo amekosa kufanikiwa kumzaa mtoto, kushika mimba. Kwa sababu ya kubana.
Kuvaa corset kila wakati kwa kiuno.
Kuvaa corset kila wakati. Kwa sababu damu inastahili kutembea kwa sehemu zote za mwili. So wewe badala ya kutoa the cause ama shida, wewe unavaa corset, unatengeneza dalili. Hiyo ni symptom. Kwa sababu sasa unairudisha ndani, si kwamba umetoa shida ambayo inafanya uwe na uzito mwingi.
Unaficha kwa muda mfupi tu, solution ya muda mfupi.
Unaficha tu kwa muda mfupi. Lakini ile shida bado itakuwa pale, na zaidi ya kuficha kwa muda mfupi unaleta madhara mengi kwa mwili wako. Kwa hivyo tunasema hata tunapo washauri, tunasema usivae nguo ambayo inakubana kiuno. Sio nzuri kwa afya yako. Kwa sababu inapokubana ama inakuchora, unapoitoa ile nguo inachora mwili, ni kusema ilibana mishipa ya damu. So matatizo mengi yanaweza kuja baadaye na usijue ya kwamba ni ile nguo ilikuwa inanibana.
Ya kubana.
Ile ya kubana. Na pia kwa pale ni sitasahau kutaja hata kiatu ambacho ni kirefu. Kiatu ambacho ni kirefu pia, high heels.
Watu wa high heels tumefikiwa pia.
Hiyo tutaongea wakati kuna matatizo ya mimba kutoka ama mimba Kutoka. Mara nyingi mtu hajui kwamba mimba yake inatoka kwa sababu amevaa kiatu kirefu, ameweka pressure kwa cervix, inafungua kabla wakati hujafika. So leo kwa sababu tunaongea kuhusu uzito wa mwili na inasababishwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza inasababishwa na chakula, na tutaelezea zaidi jinsi chakula ambacho inasababisha.
Chakula.
Kitu cha pili, kuna mvurugo wa hormones.
Hormonal imbalance.
Hormonal imbalance. Inakataa kubalance jinsi ambavyo inastahili. Kitu kingine, na hapo ndio watu wengi wamelemewa. Tunakula sana.
We overeat.
Yes, tunakula sana.
Unatafuna 24 hours.
Tunasema binge eating. Unakula zaidi. Na mara nyingi huwa mimi nakasirika nikiongea mambo ya kukula zaidi. Huwa nasikia ninakasirika kwa sababu ya nini? Unakuta tunakula kuanzia asubuhi, mtu alitoka kwa nyumba, akifika hapa ofisi saa 4 ukule, saa 7 ukule, saa 10 ukule. Aya, ukifika kwa nyumba pia ukule. Hiyo sio dinner. Hiyo si chakula cha jioni. Ukule kwanza, alafu ukikakaa ukule saa 4 supper. Alafu pia kuna watu wanakula chakula cha lunch ya usiku.
Guy.
Night dinner anakula saa 7 usiku. Kwa sababu amekaa pale anaona muziki ama anaona nini, runinga, ama anajiangalilia movie, unapata kwamba anaanza kusnack, anaanza kukula.
Movie. Saa 4 za usiku.
Si saa 4, saa 6.
Saa 6 za usiku.
Anakula saa 6, saa 7 anakula. Anakosa kitu kinasema tunaita self control. Hatuwezi kujizuia. Kwa sababu unapokosa kujizuia utakuwa na kilo nyingi. Na kujizuia tunasema katika Ukristo ni karama ya Roho Mtakatifu.
Self control.
Yeah, self control ni karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usipokuwa na self control unastahili kuomba Mungu akupe karama ya kujizuia.
Kujizuia.
Kujizuia kwa sababu tunasema too much of something Ukikula kitu kwa wingi, hata kama ni kizuri, kitaleta madhara.
is poisonous.
Kwa hivyo hapo pa kukula sana, hapo ndio sasa kilo inaingilia. Yes, kilo inaingilia pale, na pale kwa kukula sana ndio inavuruga hormones.
Kwani tunafaa kula aje, daktari?
Na pale kwa kukula sana ndio inasababisha watu wengi wawe wagonjwa, si kilo peke yake. Saratani, ugonjwa wa kupandwa na damu, msukumo wa damu. Tuna kitu tunaita kiharusi, stroke. Pale unapata ndio mtu anapata arthritis. Tunapata watu wengi wanapatwa na fibromyalgia. Ni kuumwa na viungo na nyama na misuli ya mwili.
Overeating.
Yeah, kwa sababu ya overeating. Unakuta kwamba unaumwa na kichwa na pale kwa sababu ya kuovereat haupatii tumbo pumziko. Unapata watu wengi wako na gastritis, hyperacidity, H pylori bacteria, wanashinda wakitibiwa, wanaambiwa wako na bacteria na haiponi. Lakini ni kwa sababu wanakula sana.
You eat too much.
We eat too much. Tulipokuwa tukilelewa ninaona ya kwamba sisi tulikuwa tunakula mara tatu kwa siku. Na hata mara nyingine asubuhi haupati kiamsha kinywa.
Ni ukweli.
Unaamka unaenda shuleni. Utakuja ukule saa 7 na ukule jioni. Na ukipitwa na meal moja, ulikuwa unaambiwa ulikuwa unafanya nini? Utagoja meal nyingine. Kwa hivyo tulikuwa tunakula strictly mara tatu.
Na hamkufa.
Hatukuwa na snack hii ya kwamba watoto wanapoenda shule tunawapakia snacks. Hakukuwa. Na hatukugonjeka, hatukuwa na ule uzito wa kupindukia, na hatukuwa na magonjwa mengi ambayo yako siku hizi. Na jinsi hospitali zinazidi kuongezeka, zinajengwa kila siku, hivyo hivyo ndio magonjwa yanaongezeka. Si ya kwamba wameweza kudhibiti magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu nasema hivi. Shida ambayo imeletwa na chakula haiwezi dhibitika na dawa. Lazima tubadilishe chakula. So tunapokuja kwa chakula, tunakula sana na tunakula chakula ambacho sio kizuri, chakula ambacho kimenyang'anywa virutubishi.
Madini.
Yes, vimetolewa virutubishi pale ndani. Vyakula ambavyo tunasema wanga. Vyakula ambavyo vya wanga ni carbohydrates. Carbohydrates tumekula kwa wingi.
Ugali, viazi,
ugali, viazi, mikate, ama vitu vimetengenezwa kutokana na unga.
chapati,
Unga ambao umeshagwa. Na vitu ambavyo vimetengenezwa kutokana na unga, unajua watu wengi wanajua kwamba sukari ni mbaya.
Tunaambiwa hivyo.
Na ni kweli sukari ina madhara. Yes, tunaposema hatuambiagi mtu asikunywe sukari. Tunakupa madhara ya sukari ndani ya mwili wako. Ni wewe uchague. Kwa sababu hata maandiko yanasema chagua njia iliyo bora.
Ni ukweli.
Nimekuwekea uhai
na mauti, yes.
Yeah, chagua kilicho unachotaka. So pia sisi tunapofundisha tunakuwekeaga waziwazi. Ujue ni njia gani utapanda, ni njia hii ama ni hii. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu sukari, sukari kuna vyakula ambavyo si sukari tu ile ya kukoroga kwa chai. Sio sukari ambayo iko katika soda. Sio sukari ambazo ziko katika keki. Kuna vyakula ambavyo tukikula mwili inabadilisha inakuwa sukari kama chakula hicho cha wanga. Ambayo ni carbohydrates. So inabadilisha inakuwa sukari. So inapobadilisha kuwa sukari, Ujue ni petroli ya mwili. Na ikiwa petroli ya mwili, petroli ikizidi, mwili lazima itatafuta storage ama mahali pa kuweka. Kuna tanks, mwili itatafuta tanks ndani ya mwili wako Ya kupack zile sukari.
Ya kupack.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, sukari inapoingia kwa mwili, either ni sukari ya matunda, either ni sukari ambaye ni carbohydrates, either ni sukari ambaye ni ya kuweka ile ya, tunaweka ama katika processed foods.
Ile sukari ya kawaida.
Mwili itatafuta mahali pa kuweka. Kitu cha kwanza, sukari inaingia katika seli, seli ya mwili. Na katika seli ya mwili, seli ina viungo. Iko na viungo, na kitu kimoja tulipokuwa tukisoma high school tulikuwa tunaambiwa kwamba seli iko na kitu tunaita mitochondria. Mitochondria is the powerhouse of the cell. So hiyo ndio inatumia sukari. Hiyo ndio ina fuel mwili, ndiposa ninaona, ninakuona. Ndiposa ninaongea kwa sababu seli zangu zina sukari. Ndiposa natembea, ndiposa naweza inua mkono kwa sababu seli zina sukari. Kwa hivyo sukari ni ya maana sana katika mwili kwa sababu inakusaidia kufanya shughuli zako za kila siku kwa sababu ni petroli ya mwili.
So huo ni uzuri wa sukari.
Huo ni uzuri wa sukari. So ni petroli ya mwili. So sukari hii ikizidi katika mwili, mwili inaiconvert ama inaibadilisha katika, inatafuta mahali pa kuweka na inaibadilisha katika hali nyingine. Sasa haitaiweka kama sukari, itaiweka kama mafuta. Yes, itaweka kama mafuta. Itaweka kama kitu tunaita cholesterol.
Cholesterol.
Yeah, itaweka kama cholesterol, mafuta ambayo hayastahili. Cholesterol, kuna cholesterol nzuri na cholesterol mbaya. So sukari ikizidi itaweka kama cholesterol ile mbaya katika mwili wako. So hizo ndio tank mwili inatafuta mahali pa kuweka. Na tank ya kwanza itaweka ni kwa ini.
Kwa maini, eh?
Ama tunaita, Kwa liver. So ikiweka kwa liver inaweka kama sukari ambayo tunaita glycogen. So unapokosa kukula, unapojifunga, mwili itarudi kwa store. Na store ya kwanza ni liver. So ikiweka itatumia hiyo glycogen, itachoma ndio uendelee kufanya kazi zako za kawaida.
So wakati uko na njaa, haujakula the whole day, mwili wako sasa unatafuta mahali umeweka storage ya sukari ile Ya sukari.
Ya sukari.
Inatumia hiyo sasa.
Sasa inatumia hiyo, inachoma. Ni kama sasa uko na gari, unajua utatembea muda mrefu, kwa hivyo unabeba petroli kwa kibuyu.
Reserve, yeah.
Unaweka reserve. So mwili inafanya reservation kila wakati. So unapokula kutoka Januari 1 na hadi Disemba 31. Kwa hivyo kazi ya mwili ni kuweka. So ikiweka kwa liver, ikijaa kwa liver, inabadilisha sasa, inatengeneza mafuta. So mafuta ya kwanza italeta hapa mbele ya tumbo lako.
Mafuta yanakuja hapa kwenye utumbo, kitambi, tuseme tu kitambi.
Yeah. Kitu cha hiyo ni storage, kitambi ni storage ya mwili.
Hey.
So ikiweka katika tumbo, itaweka kwa mapaja pia. Na itaweka huko nyuma pia. Mafuta yakiwa mengi ama ile sukari ikiwa nyingi kwa mwili, na pia itaweka kwa mikono.
So
Sasa ikiendelea kujaa vile katika mwili, hizo ni storage. Unapoona wewe umenenepa kupita kiasi, wewe ni storage za mwili ziko nyingi kwa sababu ya kukula kutoka Januari 1 hadi Disemba, na si kula tu.
Kula vibaya.
Njogu, si kula tu. Ni kukula chakula ambacho hakifai na vyakula ambavyo vina mafuta mengi, vina sukari mingi, vina chumvi mingi na vyakula ambavyo vimeongezwa sukari pia. So hizo zina mwili inatafuta, lazima iweke. Seli zinaambia mwili hapana.
This is too much.
Nimetosheka, sitaki sukari nyingine. Kwa hivyo mwili nayo ina divert ile sukari, inaiweka katika sehemu zako za mwili.
Umesema kwenye kitambi, kwenye mapaja, kwenye mikono na pia kwenye sehemu za nyuma.
Za makalio, sehemu ya makalio itaweka pale. Na pia sasa ikijaa pale itajaribu sasa kuweka katika viungo vyako vya mwili. Itaweka katika moyo wako, inaweza kuta unachinja kuku unapata kwamba Ina mafuta mengi katika viungo vyake.
kuna mafuta mengi.
The same thing happens kwa mwanadamu. So mwili inaweza weka mafuta katika mishipa yako ya damu. Inaweza weka nje ama iweke ndani, na ndio pale watu wengi wanapatwa na msukumo wa damu wanaponenepa.
Juu ya blockage.
Juu ya blockage, kwa sababu mshipa umefungwa na mafuta either kutoka nje ama inaingia ndani, inafunga kutoka ndani, mshipa unakuwa mwembamba.
Na ni kama pipe.
Ni kama ukichukua pipe alafu ufungulie mfereji alafu ufinye ile pipe, maji itaruka huko.
Ni ukweli.
Hivyo hivyo unapokuwa umenenepa unapatwa na high blood pressure ama damu inapanda. Hivyo ndio inafanyika katika mwili wako. Kitu kingine
Umetushtua, unatushtua sana daktari.
Unajua, kutengeneza mwili ni jambo rahisi sana.
We
It's not complicated venye Tumekuwa tukijua ni complicated. It's not complicated. Kwa sababu mwanadamu anatengenezwa na kile anakula. Na tunasema every bite you take, you are either feeding diseases or you are fighting diseases. Every bite you take. Yani chakula chochote unachoweka kwa mdomo, either unapigana na magonjwa ama unatengeneza magonjwa. Hayo ndio mambo ambayo yanafanyika. Either unatengeneza magonjwa ama unapigana na magonjwa. Na tunasema ya kwamba when you eat empty calories, unapokula chakula ambacho hakina virutubishi ndani yake.
Kama gani sasa?
Tunasema hivi, kuna chakula ambavyo havina madini, havina afya, havina uhai. Mimi mara nyingi nakiita chakula kimekufa.
Kama gani hizo?
Chakula hakina uhai. Moja ni vyakula kama keki.
Keki?
Yeah, keki haina uhai.
Hizi za birthday?
Keki haina uhai.
Iko na mayai, iko na maziwa, kuna sukari na ni tamu pia.
Unapotengeneza Sasa ni tamu kwa taste buds. But poisonous to the cells. Tunasema most of the food which is sweet to the taste buds is poisonous to the cells. Kwa sababu kumbuka mwanadamu chakula anachokikula hakinaingia kwa tumbo na tumbo haikuli chakula. Hapo ndio makosa tunafanya. Tunapea tumbo chakula. Tumbo haijawahi kula chakula. Kile ambacho kinakula chakula, chakula kinapoingia kwa tumbo, kinachanganywa na ile majimaji ya tumbo, inabadilisha hiyo chakula into chemicals ili mwili itambue hii ni chakula. So inateremsha kwa mara madogo. Katika mara madogo kuna vitu tunaita villi. Villi, unapoenda pale kwa butchery, unanunua matumbo ile ya ng'ombe, inakaa towel.
Yeah, inakaa kitowel, yes.
So, inakaa towel. Hivyo hivyo mwanadamu ako hivyo, lakini yake huwezi ona kwa macho. Lazima utumie machine, microscopic, it is microscopic. So hiyo villi kazi yake ni kufinya karoti yenye umekula, ama ile keki ambayo umekula inafinya, ama apple ambayo umekula inasukuma kwa damu. Inafinya ile juice inaingia kwa damu. So ikiingia kwa damu, pale kwa damu ndio tuko na kitu tunaita cells. Yes. So cells, sasa Na mitochondria iko ndani, nucleus iko ndani, ribosome iko ndani pale kwa cells.
Alafu mitochondria iko ndani.
Tunapoangalia the cell organelles. So ile inapokea kile chakula. Inapopokea kile chakula kikiwa sasa kama madini, kama inaleta ka vitamin C kwa ngozi, itapeleka pale. Kama vitamin A kwa macho, itapeleka pale. Kama nini, lycopene. Yani lycopene ni zile chakula zina rangi nyekundu, itapeleka kwa moyo na kwa damu. So kazi ya seli ni kujua kwamba madini haya yanatakikana hapa na pale. Ya, kama ni calcium, magnesium itapeleka kwa mifupa, itapeleka ndani ya stem cells zako. So unapata ya kwamba chakula ambacho unakula hautengenezi tumbo. I say my slogan inasema hivi, don't feed your stomach, feed your cells. Pea seli zako chakula. Na utakapopea chakula ambacho kina uhai, chakula ambacho hakijatolewa uhai, seli zako zitakupa uhai hata kwa ngozi, jinsi unaona ngozi yangu. Kwa sababu chakula ambacho kina uhai kinapea seli zako uhai, na hiyo uhai itaonekana kwa ngozi, itaonekana hata kwa muundo wa mwili wako. Mwili wako utakuwa na usawa kwa sababu ya chakula ambacho unapatia mwili. Chakula kingine ambacho hakina uhai ni vyakula vyote ambavyo vinawekwa ndani ya mafuta vinachemka.
Chipo, mandazi?
Chip, Mandazi, kuna kebabs, kuna sausages, Kuna vitu mingi tunaweka kuna mahamri.
Hey. Kila kitu tunaweka kwenye mafuta, daktari.
Kile kitu ambacho kinawekwa kwa mafuta kinachemka. Kumbuka iko na mafuta mengi. Kitu cha pili itakuwa na sukari nyingi. Na apati ile mafuta ya kuchemka kama keki. Unapotengeneza keki, unakuta inawekwa mafuta kikombe kimoja. You can imagine. Alafu ukuta mtu anakaa na kula ile keki nusu.
Na icing na sukari icing on top of it.
Na sasa Icing imewekwa juu ya ile keki. Sasa wewe unakula sukari. Kwa hivyo mwili itatafuta mahali pa kuweka storage. Itakuwa inaweka kile chakula katika mwili wako. Na kwa sababu si chakula ambacho kinafaa, mwili itakapoweka katika storage itaanza kuathiri viungo vyako vya mwili, kama moyo, kama mishipa ya damu, kama ini. Unakuta mtu anaambiwa na daktari ako na fatty liver. Fatty liver ametoa wapi? Fatty liver ni kula chakula kupindukia. Unakula zaidi. Kwa hivyo mwili inatafuta storage ya kuweka. Imeweka kama glycogen, imejaa, sasa inaibadilisha inakuwa mafuta. Sasa ile ini yako inakuwa na mafuta, na ini ndio factory ya mwili. So ikiwa na mafuta mengi, wewe utaanza kuathirika kiafya.
Sasa daktari, unajua, of course we get you and umetutajia chakula ambacho unasema kwamba vyakula havina maana kabisa completely. Na kuna watu ambao sasa wanauliza, mtoto wa mama, ndio tumemsikia Daktari Rose, because nataka nipatie wasikilizaji nafasi one on one waweze kutangamana na wakuulize tu maswali. And I think sasa hii ni ile nasemanga, hii sasa ni mtu namuinvite tena na tena na tena, kwa sababu within one show hatuwezi maliza, si ndio daktari?
Ukweli kabisa, nina
So wacha tufanye hivi, wacha tutaje chakula ambacho sasa tunafaa kula and then sasa tuwapatie fursa kidogo tu waweze kutangamana nawe, tujue what they want to hear also. Chakula ambacho tunafaa kula, daktari, for our weight management, na pia tulikuwa tunasema ni wanawake, but I think pia wanaume wako ndani, si ndio?
Tuko wote. Hata watoto wako pale ndani.
Yeah, tuko wote.
Unakuta kwamba kitu cha kwanza, kabla tujajua chakula ambacho tunastahili kula, tunastahili kureduce our meals. Kupunguza mlo ambaye tunakula, kiasi cha mlo wakati tunakula na masaa ambayo tunakula.
Portion.
Portion na time.
Na time of eating.
Na time of eating. Kwa sababu unakuta ya kwamba mwanadamu anapoweka chakula kwa meza, kuna hormones ambaye unapoanza kula chakula, kuna hormones ambayo inatoka. Na hormone hii inatoka katika kongosho ambaye ni pancreas. So katika kongosho inatoa insulin, hiyo maji ndani yake. Insulin inasasawanisha sukari ndani ya mwili wako ama inapeleka sukari ndani ya cells zako ndio zitambua kwamba kuna sukari ndani ya mwili. So insulin ikiwa nyingi kwa mwili, utanenepa. Utanenepa.
Utaongeza weight.
Utaongeza weight. Kwa nini? Kwa sababu insulin inaambia mwili store. Kazi ya insulin inaambia mwili weka. Kwa hivyo inapokuwa nyingi ni kumaanisha kwamba unakula kwa wingi. Kwa sababu every time you bite, the insulin come out.
You're eating too much.
Wakati wote unakula, insulin inatoka. So insulin ikitoka inapanda, na ikipanda inaambia mwili it's time to store. Ni wakati wa So ikianza kuweka, kwa nini ina store?
Wa kuweka.
Kwa sababu of emergency. So unakuta wewe hakuna siku unakuanga na emergency. Kwa sababu unakula from January to December. So there's no time for emergency.
So hakuna wakati ambapo unatumia ile reserve.
Hakuna wakati utaenda kwa reservation.
It is all, so unafura tu, unafura, unafura, unafura.
Tu, unaendelea kufura. So tunasema hivi, kitu cha kwanza, punguza. Kwa sababu unapokula asubuhi, baada ya masaa 2 insulin inastahili kushuka. Ikishuka ipumzike masaa 6 ndio ukule tena saa 7. Tena ipande masaa 2. Tena ishuke tena, na ndio unaambiwa enda ukule, ukae masaa 2 ukuje tupime ugonjwa wa sukari. Yeah. So ndio wanaangalia kama insulin yako Imeshuka.
Imeshuka.
So baada ya masaa 2 tena itashuka. Tena tuendelee masaa ingine 6 ndio ukule dinner. So ukikula dinner masaa 2, insulin itakuwa juu tena iteremke. So ikiteremka, ukienda kulala saa 3 saa 4, insulin itakuwa level mpaka asubuhi. Masaa 8 ama masaa 12 ama masaa 7 insulin itakuwa level. So haina kitu ya kuambia enda ustore, hakuna kitu cha kustore kwa sababu haujakula. So kitu cha kwanza ili tuepukane na uzito ni kupunguza chakula.
Portion on the sahani yako.
Portion na pia mara ambazo unakula chakula. Kwa mfano, nasema ukijifundisha, hatuwezi wacha mara moja. Anza kujifundisha kula chakula mara 3 kwa siku.
3 times a day.
No snacking in between meals. You just drink water, na kama utasnack, unywe kahawa chungu, ama unywe ndimu, ama unywe limau, ama unywe green tea. Unaona?
Wengine tutakufa.
Unaona? Bila sukari, bila kuweka asali. Kama unataka upunguze uzito. So tukifika kupunguza mlo, tunasema kama una uzito mnene sana, punguza chakula mara 2 kwa siku. Na tunasema one meal is better, especially when you are aging, than two meals in a day. Yes.
Mara moja tu kwa siku uko sawa.
Kama unataka ku reverse age, kama unataka kuonekana mchanga, kama unataka kuongeza masiku, ndio maanisha kuongeza masiku katika maisha yako, una uwezo wa kuongeza masiku bila uchungu, bila magonjwa, bila kilio, bila kuchoka, na uwe mchangamfu. Reduce eating.
Sasa daktari,
Shukisha kula, kula chakula mara moja kwa siku.
Does it matter kama ni lunch time utakula ama ni dinner?
It doesn't matter.
Doesn't matter.
It doesn't matter. What matters ni aina ya chakula unayokula. Unakula chakula kina uhai ama chakula kimekufa. Kwa hivyo pia utaangusha kilo na bado utaendelea kuwa mgonjwa ukiendelea kula chakula ambacho hakina virutubishi.
Wow. Sasa daktari, umetaja time of eating.
Yes.
Then umetaja the portion.
The portion.
Kuna number 2?
Yeah, kuna number 3 number 3 tunasema hivi.
Number 3, yes,
Unapotaka kula chakula ambacho maybe Unatamani kula chapati. Sisi ni wanadamu. Unaona?
Hata keki.
Wakati mwingine utatamani kula ile keki. Unaweza fanya vipi ili insulin yako isispike, isiende juu? Kuna vitu ambavyo tunatumia. Tuna vitu tunaita savory foods. Savory foods ni vyakula ambavyo vina uchachu.
Vimechacha, fermented.
Vimechacha, fermented food. Unapotumia fermented food, kwa sababu ya kitu tunaita acetic acid. Unaona watu wengi siku hizi wanajua vinegar. Apple cider vinegar.
Sana.
Si unaona?
Jikoni watu wanajaza.
Hajui jinsi ambavyo anaweza tumia apple cider vinegar imsaidie kuteremsha kilo. Yeye anakunywa tu kwa sababu alisikia katika mitandao. Lakini unapotumia kitu kama kwa mfano wa apple cider vinegar, kama unajua unataka kula kitu kina sukari na sio kuzoea, mara moja kwa mwezi, mara moja baada ya wiki 2-3 ndio unakula kile kitu. Hakikisha una kitu ambacho kina uchachu kama apple cider vinegar. Unachukua vijiko viwili, unaweka kwa maji, unakoroga, unakunywa dakika 30 kabla ule ama dakika 30 baada ya kula.
Inasaidia nini?
Inasaidia kuto kuspike your insulin. Insulin yako isiende juu. Kitu kingine ambacho kinasaidia wakati unakula wango ama carbohydrates, ndio insulin isiende juu. Usikule carbohydrates bila protein.
Usikule okay, kwa mfano ukila ugali, usile ugali peke yake, pengine bila mayai.
Na pia ule ugali ambao umesiagwa una uhai, ambao hujatolewa uhai.
Oi, so tusiende supermarket, daktari.
Usikule ugali ambao ni fortified. Usikule ugali ambao umeongezwa. Hakuna kitu inakusaidia nacho. Kula ugali wa kusiaga. Ugali ambao una ngozi na una ile nini ya ndani, Ile uhai wa ndani.
Ile corn. Aki taste mayo, ladha mayo.
Kwa nini? Tulisema we are not feeding our taste buds. We are feeding ourselves. So kama ninakula chakula ili niondokane na uchungu, niachane kumeza tembe, niwe na afya, niwe vibrant, niwe na nguvu ya kufanya kazi zangu bila kuchoka, bila kusikia mimi ni mnyonge. Tukule chakula kina uhai kwa sababu miili yetu inataka kuwa na uhai. Kwa hivyo ile hata ukiangalia panya, panya mwenyewe hakuli mahindi juu, anakula ile kitu ya ndani kwa sababu Anadunga ile kitu iko ndani kwa sababu ndio ina afya.
Anakula anajua. Dr. Rose, mimi sasa nataka nipatie wasikilizaji nafasi kwa sababu me I love your passion and I love your passion katika masuala ya lishe bora, msikilizaji.
Thank you.
Sasa msianze kusema oh, mwili mpya tutapewa mbinguni, oh nini nini, sisi ni wapita njia. Lazima tukiwa hapa duniani pia tuishi vizuri, msikilizaji, sawa? So acha nikupatie fursa because we have 10 minutes to go. Tuweze kuchukua maswali yako, na pia baada ya show tutashoot video na Daktari Rose John. Amebeba ndoma, amebeba ngwashe, yani amebeba vitu pale ndani, tufanye demonstration live. I wish ungekuwa unaona msikilizaji, lakini usijali, hiyo video tutakutumia pale kwenye mitandao ya kijamii. Wacha tuchukue maswali mawili matatu. Dan Boy, good morning.
Good morning, Anjob.
Ni aje?
Dan Boy kutoka Nakuru.
Uliza daddy.
Nimesikiza daktari vizuri sana. Yeye anasema tutumie sukari kwa wingi. Alafu kuna daktari wengine unakutaka wanakuambia usipunguza sukari. Sasa hapo ananichanganya kidogo.
Asante, utajibiwa daddy. Wacha tuchukue maswali mengine. Radio Maisha, Steve.
Toto la mama, my sister.
Ni aje mheshimiwa?
Oro wako.
Mwega fio.
Sasa mimi daktari amenishangaza sana bwana.
Okay.
Anasema tusikule hii 45 na 45 na hapa Nairobi joto la mama tutumii jiko ama ile kuni, tutumia gas. Na sisi hii unga ya kusiaga surely hii gas itaivisha hii unga kweli ama tutamakuwa tuna refill gas kila wiki kila wiki kila wiki, kwa sababu hii unga ya kusiaga mtoto la mama inachukua moto na inataka upike kwa upole.
Hiyo nyumba ya landlord, hiyo nyumba ya landlord huwezi ukawasha jiko ama?
Sasa jiko sasa mtoto la mama, watu wengine kama mimi, mtu kama mimi nitawasha jiko saa ngapi, nitapika saa ngapi? Nimezoea mfuko tu dakika moja tu, hata ukorogi bora ishikane tu itoe ile timbunde timbunde ile maunga unga basi ishaiva, naweka kwa sahani na mayai yangu ama na sukuma yangu nimekula. Sasa yeye anasema tukule ya kisiagi.
Asante, asante watu waoe. Wacha tuangalie mwingine hapa. Radio Maisha, hello. Radio Maisha, good morning. Hello.
Hello Anjo.
Ni aje?
Niko poa, labda nyinyi studio mkoje na daktari?
Tuko poa, asante.
Sasa mimi kama kijana mdogo ndio wa Murang'a, nataka niulize daktari swali moja. Mimi mwenyewe nimepita millennium ni saa hii.
Tumepita wapi?
Na niko na nasema niko almost 35 years. Na daktari amesema kwamba na mimi mwenyewe niko na around 66 56 kg. Na amesema kwamba wale watu wale watu wazito Wanapenda kukula kula sana, pengine kidogo anakula, kidogo anakula. Je, kama mimi nataka kuongeza kilo nifikishe kama 60, which means mimi pia nianze kukula kula ili niongeze hiyo weight ama nitafanya aje?
Asante, that's a good question, eh? Wacha tuangalie wa mwisho, daktari. We, Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Radio Maisha, hello.
Hello, good morning.
Morning to you, ni Ann kutoka Kamwetui.
Karibu sana, Ann.
Okay, swali yangu kwa daktari ni mtu kama mtu yenye anafanya kazi ngumu kama shamba, kutumia sukari, kama mimi natumia sukari sana, inaweza kuwa na madhara ama iko sawa? Kwa sababu kazi yangu ni ngumu.
Kutumia sukari sana inamaanisha ile sukari ambayo unaweka kwenye chai ama?
Kuweka chai, yani kuweka chai, hata ikiwekwa chai bado naongeza ngine.
Asante ma'am, thank you. Daktari, four questions kwa mpigo and we have like 6 minutes. Tutajaribu.
Okay, huyo wa kwanza ambaye ameuliza, nimesema watu watumie sukari. Amenishika kwa ubaya. Sijasema watu watumie sukari. Nimesema kuhusu madhara ya sukari. Na pia nikasema ikifika mahali unataka kutumia kitu kina sukari, uweke ukule na chakula ambacho kimechacha ama pia uweke protein ndio iweze kucurb insulin spike ndani ya mwili wako. Itaenda slow. Na pia fiber, chakula ambacho kina fiber kinasaidiaga insulin spike ndani ya mwili wako. So ule wa pili ameuliza ya kwamba unga ya kusiaga. Hata mtoto wangu ameshangaa alipokuwa akiuliza hiyo swali kwa sababu tunaye hapa, kwa sababu yeye upika na anapika na gas.
Anapika unga wa kusiaga na gas.
Amestuka. Tunapika unga wa kusiaga hata wa wimbi. Amestuka akisema ati haivi kwa gas. Sasa sijui ni mahindi gani yeye anatumia kwa sababu sisi tunapika na gas na inaweza kuiva.
Ni kweli.
Na pia unapata ya kwamba ni notion. Watu ambao wametoka upande wa Western hawapendi unga wa pakiti.
Ni ukweli.
Na ni ngumu sana uone magonjwa mengi kwao kama yale yako Mount Kenya. Kwa sababu hao wanakula vyakula vya shamba, vyakula vina uhai. Kama ni mboga ni zile telezi, zile za kienyeji, viazi vitamu, kama ni njugu wanatumia. So vyakula vyao vina uhai na ni bora. Na hata ukienda mahali kama huko Ulaya, kama Minnesota, utapata Minnesota tunao wengi pale, na nilipata mpaka kuna kisiagi. Literally kuna kisiagi pale Ulaya.
Kuna kisiagi. Kuna wafula kwa huko.
Yeah, wako na kisiagi pale.
Ashafika.
Na unakuta si moja si mbili pale wanatengeneza mahindi ya kusiaga. So mahindi ya kusiaga ni nzuri na ni bora zaidi. Huyo watatu ameuliza swali gani?
Huyo watatu ameuliza nini? Ameuliza anataka kuongeza kilo.
Anataka kuongeza kilo, ndio. Ule mwenye ambaye anataka kuongeza kilo, kuna uwezekano kuna imbalance katika liver yake, akose kuongeza kilo. Na anapokuja kwetu ndio tunawa advise na tuwapatia vitu tunaita binders iweze kuwasaidia. Kitu kingine, kama anataka kuongeza kilo, kuna vyakula ambavyo anaweza kula, vyakula bora ambavyo vitasaidia kuongeza kilo bila madhara. Unajua shida si kuongeza kilo.
Kwa mfano?
Shida ni kuongeza kilo Bila madhara.
bila madhara.
So vyakula kama mfano ndizi itaongeza kilo, Dates itaongeza kilo, mananasi itaongeza kilo.
Ndizi.
Aya, kitu tunaita Yeah, inaongeza kilo.
Oh, nanasi inaongeza kilo?
Inaongeza kilo. Kwa hivyo wewe ukiwa na shida ya kilo usikule nanasi. Wewe ukiwa na shida ya kilo usikule ndizi. Na kama utakula unaweza weka peanut butter. Wakati unakula ndizi yako unaweka peanut butter, itarudisha ile insulin spiking. Itasaidia. Ama unakula ya tumesema unaweka nini? Cider vinegar. Ama unaweza pia tumia yogurt.
Kitu chachu ya.
Yogurt. Yogurt iko na ina chacha na pia ina proteini. Kwa hivyo unaweza wakati mwingine ukitengeneza unamwaga juu.
Una lace, eh?
Yeah. Tunasema you dress.
You dress it, yeah.
Alafu sasa unakula. Hiyo itakusaidia. Na tukasema ya kwamba unapotumia sukari ambaye si natural, hiyo ndio itakusumbua. Kuna mama amesema pale ya kwamba yeye Anatumia sukari sana.
anatumia sukari sana.
Kama huyo wa kuongeza kilo, ningependa atumie peanut butter, atumie ndizi, atumie oats. Unaona?
Oats atazipata kule mahali alipo.
Atapata dukani, supermarket. Atapata oats. Aweke kwa blender, arudi aweke maziwa. Arudi ya blend, akunywe kama uji.
Every day.
Every day.
Asubuhi.
Kila siku, hata kama atakunywa half liter every day.
Kaina haina ladha. Nishajaribu daktari.
Ina ladha.
Ina ladha.
Nitakupatia yangu hapa nimebeba.
Okay, thank you.
Utaniambia kama itakuwa na ladha. Kama ndio ninasema wanapokuja kwa ofisi kwetu tunawafundisha kutengeneza uji mbichi. Sasa kuna huyo mama amesema kwamba yeye anafanya kazi ya shamba, kazi ngumu, na anatumia sukari nyingi na anaongeza. Madhara ya kuongeza sukari itamshika hapo baadaye, kwa sababu sukari ina asidi. It is acid forming food. Inachacha. Hata pombe tunatengeneza na sukari kwa sababu inachachisha. So ile sukari ya kuongeza, kwa sababu ina madhara, itamletea madhara baadaye. Na pia.
Pia hata kama anafanya kazi mingi, unajua anajua kwamba anapofanya kazi mingi ina burn calories. Badala sasa ya kuongeza ile sukari ya kuongeza, ale dates, akule machungwa, akule maembe, akule apples, akule kitu kama mandizi, kama ni mashambani mandizi haikosi, papai haikosi. Hiyo ni sukari bora ambaye haitamletea madhara baadaye, kwa sababu pia anafanya kazi ngumu, kwa hivyo ata burn calories. Atachoma ile sukari. Tulisema sukari ni petroli. Kwa hivyo the more unafanya kazi ngumu, unahitaji sukari mingi, lakini sio sukari mbaya. Sio zile juisi za pakiti, sio zile juisi za chupa.
It is good sugar.
Sio hizo. Chukua matunda, blend, utumie ile. Na kama unajua kwamba ita fluctuate your insulin, tunaweka ile uchachu. Kama napotengeneza smoothie, ile uji mbichi, ninaweka insulin. Kwa hivyo nasema hivi, kama mtu anataka ku lose kilo, anapokuja kwetu katika clinic, tuna clinic mbili Nakuru na Nairobi. Tunampatia plan, meal plan yake. Kama ana saratani, kama ana high blood pressure, kama ana shida za tumbo, tumbo kufura, kutokwenda choo, choo ngumu, kuwa na gas kila wakati, ameambiwa ako na IBS, irritable bowel syndrome, ameambiwa kilo zake zinaenda chini, ngozi yake ni mbaya. So anapokuja kwetu tunampatia vitu tunaita binders. Anapotumia zile binders, kwa sababu wakati mtu anaacha kula chakula alichokuwa akizoea, mwili inaanza kurelease kile chakula na kikiwa kama sumu sasa. Kikianza kurelease kama sumu, ataumwa na kichwa, atasikia kutapika, ngozi itaharibika. So ndio i counteract that healing crisis. Kuna binders tunampatia, alafu inamsaidia.
Thank you so much, Daktari John Rose. And now, sasa msikilizaji, Rose John, eh?
Rose John, yeah.
Kile ambacho tutafanya, if you una feel kwamba tungezungumza zaidi, lakini muda wangu ushaisha, ndio. Kama ungetamani Dr. Rose arudi tena kwenye show akiwa na nafasi, she's a very busy woman. Actually, saizi unasafiri.
Yeah, nasafiri naenda Embu siku 4 kufundisha.
Kufundisha four good days, eh?
4 good days. Tuna wageni wametoka Marekani. We are guest speakers pamoja nao.
Perfect.
Yeah, sasa tunaenda kufundisha pale.
So lazima tujue schedule yako iko namna gani. So kama ungetaka Dr. Rose John arudi, msikilizaji, ingia pale kwenye DM yangu na unieleze kile ambacho ungetaka aje azungumzie. Najua ni mambo mengi hatujagusia, but because of our time, eh? So you can always go there, DM me, niambie Njogu, wacha Dr. Rose arudi na tuzungumzie 1 2 3 4 5. Na pia sauti za wanawake pia, ingia kwenye DM tujue ni kitu gani ambacho ungetaka kusikia kutoka kwa mtaalamu wa lishe bora. Daktari, kuna watu ambao wanataka kukuuliza tu maswali maybe kwenye SMS, maybe you can just give us your number once, eh?
Okay.
As we wind up.
Namba yangu ya simu ni 07 0723 390411. Kwa Kiingereza ni 0723 390411. Na katika YouTube ni Dr. Rose John. Watapata namba zangu pale YouTube, Dr. Rose John.
Thank you so much, Dr. Rose John. Sasa tutoke pale nje tufanye video. Umesema nitakunywa nini?
Utakunywa uji mbichi. Hiyo tunaita smoothie.
So nianze kuprepare. Nianze kutayarisha tumbo.
Kutayarisha tumbo, tuko na uji mbichi.
Asante sana daktari. Thank you so much for coming to Tutaongea and safe journey ukienda.
Asante. Na tuko pia katika TikTok Dr. Rose John.
Nakuona sana.
Ndio wanione pale waone venye tunatengeneza uji mbichi.
Okay, asante sana Daktari Rose. Thank you so much and your lovely daughter. Osam. Anaitwa nani your daughter?
My daughter anaitwa Masi. Ako form 2.
Ako form 2.
Nakuru Girls.
Oh, Nakuru Girls. Umenikumbusha. Thank you so much, Mercy, and asante for coming, eh? Asante, thank you. All right. Now, wacha tufanye hivi. Wacha mimi niondoke na kuacha na matangazo ya biashara. Alafu kesho Mungu akijalia, kesho ni siku ya Thursday, tutakuwa na mengi ya kuzungumzia. Of course, kama kawaida, mwanamke na maisha.